Hello, tuangalie kitunguu saumu ni kwa namna gani unaweza ukakitumia kwa ajili ya pressure, kupunguza pressure yako ya mwili. Kwa watu wenye matatizo ya pressure, ile ya kawaida na ile moderate, kitunguu saumu kinaweza kikakusaidia sana. Lakini sio kila mgonjwa wa pressure anaweza kusaidiwa na kitunguu saumu. Kwanza inabidi ujue pressure yako imetokana na kitu gani. Ni tatizo ya kigenetics, matatizo ya figo, ni matatizo ya mzunguko wa damu kwa maana ya mishipa ya damu. Je, una ile salt sensitivity, kitambi ama ni hormonal imbalance? Kwa hiyo ukishajua sababu yako ndo unaweza ukakitumia kitunguu na ukajua kabisa kwamba kinaweza kikanisaidia ama la. Kwa watu wote ambao matatizo yao ya pressure yanatokana na changamoto katika mishipa ya damu, ile vascular remodeling, basi kitunguu saumu is the perfect treatment na utaitumia kama ifuatavyo. Kwanza kabla ya kutumia ni kwamba kwa nini kitunguu saumu kinaweza kufanikisha matibabu ya high blood pressure? Ni kwa sababu kina allicin ambayo inasaidia kutengenezwa kwa vitu viwili, nitric oxide pamoja na hydrogen sulfide. Hizi ni very powerful vasodilator, yani zina relax mishipa yako ya damu, kwa hiyo zinaongeza kipenyo cha mishipa ya damu na kuruhusu damu kuflow taratibu. Kwa watu wenye high blood pressure, mishipa yao ya damu inapungua kipenyo, kwa hiyo damu inakuwa ina force kupita. So unaweza ukaona hapa kama problem yako ni mishipa ya damu, basi kitunguu saumu is very perfect. Na kuna matatizo kama upungufu wa nguvu za kiume. Number one cause ni kupungua kwa kipenyo, kushindwa kusafiri kwa damu katika maeneo ya uume kwa ufanisi. Kwa hiyo kitunguu saumu is one of the perfect treatment kwa watu wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Na upungufu wa nguvu za kiume pia inaweza ikawa ni ishara ya kwanza, symptoms ya kwanza kwamba una changamoto ya high blood pressure. Kumbuka, kitunguu saumu ni for high blood pressure, usitumie kwa pressure ya kushuka, low blood pressure, kwa sababu unapoitumia ukiwa pressure yako inashuka, basi unaongeza ile pressure kushuka, unaweza ukasababisha hata moyo kusimama. So what is the dose? Dose ni very simple. Unahitaji peche 4 kila siku za kitunguu saumu ambacho ni fresh, na unakitumia muda wote, asubuhi ama jioni, utakavyoona wewe mwenyewe. Kwa unaponda kitunguu chako, unakiacha kitulie kwa dakika zako 20 au hadi 15, then unaweza ukakiweka kwenye smoothie kwa maana ya juice, ama ukanywa hivi hivi, ama ukaweka kwenye asali, whatever, as long as unakiingiza katika mwili wako kikiwa katika ile hali ya fresh, lakini kimepondwa. Kumbuka kitunguu saumu ni vascular modulator, yani kinachofanya ni kuimarisha kuta na mishipa ya damu kwa ujumla. Kwa hivyo kwa watu wenye matatizo ya uzito mkubwa na mafuta mengi, basi kitunguu saumu ni kizuri sana kwa sababu kinakupunguzia ile riski ya mishipa kuziba kwa sababu ya mafuta mengi katika damu. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.